Mimi kuweza kukuuliza hili swali kwa sababu una elimu kubwa sana na una uwezo kubwa sana wa kuchambua vitu na umekaa kuna mikataba mingi sana ya wasanii wengi, umeshamwandikia proposal nyingi sana Mrisho Mpoto.
Ndio.
Nataka nikuulize hili swali, record label nyingi za hapa Tanzania kumeonekana kuwa na ugomvi, huyu anatoka, tunaamini kwamba huyu akienda hapa record label itamkuza. Unahisi changamoto ni ipi ambayo wasanii wanafeli? Je, mikataba inakuwa mibovu kuna hizi record label ama ni kitu gani hapa?
Kwanza usiseme mikataba mibovu, ziko lebo ambazo zina mikataba mizuri, wanasema friendly contract. Mfano kama Masauti Entertainment, Konde Gang, Kings Music ni lebo ambazo mikataba yake ni rafiki kwa mtu ambaye unafanya nao kazi. Kwa hiyo hizo ni lebo ambazo zinaweza zikafanya extraordinary katika taifa hili, lakini katika sekta ya mziki zinafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Umeona leo mtu Kings Music vijana wametoka, hujaona wameambiwa nyimbo wasitumie digital platform zao, sijui nyimbo ziwe band, haujaona kitu kama hicho. Umeona Country Wizzy ameamua kufanya kazi mwenyewe baada ya mkataba wake kuisha kuto kuendelea, bado anadili na nyimbo anazitumia, ana perform, anafanya chochote anachofanya. Hii inaonyesha jinsi gani hizi lebo zimekuwa. Umeona Masauti Entertainment chini ya Fasi Masauti alikuwa na fundi mitambo, fundi mitambo ametoka, lakini bado ameruhusiwa kufanya vyote alivyokuwa anavitumia mule kwenda navyo kuvifanya. Kwa hiyo ni tofauti. Hizi lebo ambazo chache chache zinaweka mikataba migumu ni za hovyo tu, ambao hawajitambui na wana njaa, wanahisi ukimbana binadamu mwenzio utafanikiwa. Nisikufiche, uchafuni wanaenda kupotea. Uchafuni wanakwenda kupotea kwa sababu mimi naongea na baadhi ya watu hapo mule wanachomfanyia yule dogo. Of course, na nisikufiche, siku hizi mbili tatu yule dogo atairisha hata kutangaza kama anatoka, kwa sababu invoice aliopewa ni kubwa sana, invoice ambayo mimi na wewe hatuwezi kuimudu kuitoa. Either aliambiwa akubali nyimbo alizofanya za nyuma zibaki kuwa entity katika zibaki uchafuni, zinapobaki uchafuni ziendelee kuingiza pesa uchafuni, asichukue senti tano, ataruhusiwa. Sasa hiyo nani atafanya huo ujinga?
Okay,
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Mwambino amefeli.
Mwambino ni mtu wa Kigoma na moja ya kauli kubwa ambayo Harmonize alisema kwamba Mwambino akishuhudia kwamba msanii anaanza kuwa mkubwa kumzidi yeye, basi anamletea visa. Watu wa Kigoma mko hii, mna roho ya kukunja.
Hapana, kama utakuwa unafuatilia yule sio mtu wa Kigoma. Uliona mwenyewe alimtaja babake yupo Morogoro, Mluguru, alifia Morogoro. Kwa hiyo yule sio mtu wa Kigoma, labda mama yake tu ndio mtu wa Kigoma, lakini ubini sisi familia hasa watu weusi tunafuata ubini wa baba. Kwa hiyo yule ni Mluguru. Ulisikia sasa mwenyewe alisema babake anaitwa Nyange, alifia Morogoro, alikuwa anaishi Morogoro. Kwa hiyo sio mtu wa Kigoma. Hakuna mtu mwenye Kigoma mwenye roho kama ile. Watu wa Kigoma tuna upendo, tunapeana connection, tunapeana mipango. Huo ndio tofauti wetu sisi na watu wengine. Kwa hiyo ukiniambia watu wa Kigoma tuna roho hiyo, hapana.
Umezungumza hapa
Wanyenyekevu watu wa Kigoma, tuna hofu ya Mungu, tuna upendo wa hali ya juu, tunapenda kuongea.
Okay, umezungumza hapa Mwijaku kwamba Rayvanny alikutafuta kwa ajili ya kuomba ushauri na wewe ukamwambia kwamba amtafute Harmonize. Ni kitu gani kikubwa ambacho unaona kwamba Rayvanny kinamnyanyasa sana pale kwenye record label ya WCB?
Ni namna ya kutoka kusimama yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sio mwanamuziki, sijawahi kupitia changamoto za kutoka kwenye lebo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia ametoka kwenye lebo ni Konde. Sasa amfate Harmonize. Of course alimkosea Harmonize, lakini hamna namna. Unajua binadamu, Harmonize ni binadamu. Ukimfuata, ukimnyenyekea, au ukienda bwana, naomba unisaidie, hata ni mtu wa kusamehe na nina uhakika atamsamehe. Amwambie mpango kazi, ulitokaje, fanya hiki, fuata sheria. Kwa sababu unaweza kusema maki yeye yule bwana sasa mimi naona sheria watanisaidia. No, haya kaletewa jana invoice. Kimya kakaa. Umeona anasema kama anataka kutoka. Kimya kwa sababu invoice aliotoa kubwa. Lakini akikaa na Harmonize atamuelekeza bwana, njia za kupita ni 1 2 3 4 5. Pita hapa, fanya hivi. Lakini sharti lazima muombe msamaha. Na mimi mwambie Harmonize akija Rayvanny kuomba msamaha, aombe msamaha in public. Kule kule alipokuwa anamdhihaki Harmonize, amuombe in public, aambie kaka yangu, ndugu yangu, naomba unisamee, nataka nianze sasa kufanya process ya kunisaidia nitoke. Harmonize atamsaidia, lakini sharti amuombe msamaha in public. Na nimemwambia Rayvanny, failure to that utarudi. Ndio maana hadi sasa hivi ana sita hata kwenye bao yake kubadilisha pale. Bado anasema sijui na nini inapatikana kupitia uchafuni sijui na nini bado. Inatakiwa afite. Na yule mwenzie ambaye ameingia naye ubia kwenye ile lebo yake ameshamwambia lazima uwe kama blue blue, nyekundu nyekundu, kijani kijani. Kamwambia lazima uwe hivyo. Chagua. Umeona Harmonize katoka lebo kubwa. We tumekaa mwaka wangapi lebo haitambuliki? We lebo inafananishwa na kina Mataluma sijui nini Entertainment. Wewe ile lebo yake ya kufananishwa na Mataluma ndio level yake, hatambuliki. Kwa the only place ambayo anaweza akatoka ni yeye kumfuata Harmonize. Mwangukie. Harmonize ni mtu ambaye mwepesi wa kusamehe, mwepesi mno. Hivi unaweza kuamini kwa Harmonize kamsamehe Mwambino?
Unaamini?
Ndio unatuambia hapa siku leo.
Nakwambia Harmonize amemsamehe Mwambino kwa yote alomfanyia, magumu yote alomfanyia, lakini kamsamehe Mwambino, kamfungulia mlango. Mwambino anataka sasa hivi, Mwambino sasa hivi unaona na media zake wanaposti, wanazungumza content za Konde. Harmonize kamruhusu, kaambia tumia. Kamsamehe. Sasa kwa roho mabaya alomfanyia Harmonize, binadamu mwingine angeweza kusamehe? Yule ni Makonde wa ajabu sana. Mimi nimemwambia Harmonize, mimi nisingeweza. Mimi nisingeweza, lakini Harmonize kasamehe, kaambia no, ni kijana anatafuta riziki. Amsamehe. Na kweli sasa hivi unajua Mwambino hali anayopitia, anapita katika ugumu sana.
Okay. Watu wanasema kwamba mwaka 2022 record label kubwa zimekuwa zikipunguza watu ambao hawahitajiki. Tumeona huko Usafini ambako unasema uchafuni, design fulani hivi Baba Levo amepunguzwa, na wewe kule Konde Gang umepunguzwa, na ndio maana Palm Village ukuonekana.
So amepunguzwa. No, mimi ukiniambia Palm Village sikuonekana nimepunguzwa nakosea. Mimi hamna mwaka mpya hata mmoja ambaye nimeenda kusherehekea nje. Huo mwaka mpya mimi nasherehekea ndani nyumbani kwangu nikiwa na familia yangu, napiga goti kwa Mungu. Kabisa, ndio sehemu ninayofanya. Yaani huwezi kunikuta mimi nasherehekea mwaka mpya nje. Sio utamaduni wangu. Miaka yote toka nimekuwa na akili timamu. Kwa hiyo nilishindwa kwenda kwa sababu nilihitajika kufanya ibada na familia yangu, mke wangu, mtoto wangu, kujiombea. Na unaona mwaka umeanza kwa kishindo, tumeanza mwaka vizuri. Tumeanza tu mwaka Januari, nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha uspika. Mimi ndio Mtanzania wa kwanza, mtu maarufu wa kwanza CV yangu kushikwa na Mheshimiwa Rais na kuichambua. Nani mwingine mtu maarufu ambaye CV yake Mama Rais Mama Samia ameishika?
Huyo ni speaker pekee ambaye kura zake hazikuenea.
Nani? Lakini ndio Mtanzania wa kwanza ambao CV yangu imekwenda kwa mama 2022. Haya, ningesema nipauke nisipige goti kwa Mungu ningepata hiyo nafasi. Kwa sababu kila mtu anapambana mama ajue uwezo wake, taaluma yake kichwani. Unajua rais hana muda, lakini rais aliketi kupitia CV yangu. Umeona wapi?
Okay. Wewe.
Nimeingia, nipongeze.